Naomba nikurudishe tena nchini Nigeria ambapo huyu ni CEO wa kundi la Mavins, si mwingine anaitwa Collins Ajereh. Sasa huyu anajulikana kwa jina la Don Jazzy. Najua nilikuacha hapo nyuma kidogo. Alizaliwa tarehe 26 Novemba 1982 huko jimbo la Abia, Nigeria. Sasa yeye ndo mmiliki wa hiyo lebo maarufu ya muziki iitwayo Mavins Record ambapo ilianzishwa mnamo mwaka 2012. Sasa na alipofunga ndoa, alifunga ndoa 2003, lakini walitalikiana na mpenzi wake huyo 2005. Kwa hiyo unaona kama tu ni miaka miwili tu hapo, yani wamekaa kwenye ndoa alafu kila mtu akasambaratika. Sasa tangu wakati huo amekuwa akiishi bila mwenza, akifurahia maisha ya taaluma yake ya muziki, lakini pia Don Jazzy amewasaini wasanii kadhaa kama Ayra Starr, najua wote tunamfahamu, D Prince, lakini pia Rema, ambao wote kwa sasa wanang'ara sana katika tasnia ya muziki wa Nigeria na dunia nzima kwa ujumla. Collaboration wanazozifanya, nyimbo ambazo zinakaa na kukaa zaidi kwenye vichwa vya watu na kwa muda mrefu zikiwaburudisha watu bila kuwachosha, basi zimemfanya hata apate mafanikio makubwa katika hiyo kazi yake. Sasa na akiwa na umri wa miaka 41 hivi sasa, mnazungumzia Don Jazzy bana, ni miongoni mwa wale wanaume ambao wasiooa maarufu nchini Nigeria. Yaani kwamba wao wana pesa chafu, lakini swala la kuoa wao a a a a. Na ukipiga hesabu 2003 mpaka 2005 alipoachana na mpenzi wake, ni muda sasa karibia hata na miaka 20 inakaribia watu hao tu kuwa pamoja, na wangeweza kufanya mambo makubwa zaidi, lakini ameonekana kuwa huru na furaha na maisha yake ya ubachela. Basi na wewe nisikwambie tu kama usimwige Don Jazzy, hebu oa sasa huyo mtoto wa watu, muoe dakika sifuri. Ehe, na wewe pia kama unataka kuolewa basi nenda amia kwa huyo mkaka, mwambie bwana, nioe, umenichezea sana. Sasa asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na maudhui haya unaweza ukayapata hapa hapa PMTV2. Jina langu ni Teddy Allen, mpaka wakati mwingine. Cha kufanya ni unaendelea kusubscribe, lakini pia like, share, comment uwezavyo uweze tu kupata story mubashara. Leo nimekuletea Don Jazzy, uende kaa kesho naweza nikakuletea story ya mtu mwingine zaidi. Ladha tofauti tofauti ndipo unazipata hapa hapa PMTV2. Bye bye.